Safi mtazamaji, ikiwa ni zaidi ya chini ya siku mbili kuanzia kanisa la mchungaji Margaret Wanjiru kubomolewa, kwa kweli leo hii habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na mchungaji maarufu Apostle Ng'ang'a hatimaye ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na habari ambazo ziliweza kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ikibainika kwamba huenda pia yeye akaweza kuathirika na ubomoaji unaoweza kuendelea, kwani iliweza kuripotiwa ya kwamba huenda kanisa lake litaweza kubomolewa kwani lipo katika ardhi ya serikali, na kutokana na miradi ya ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu huenda likaweza kubomolewa ili ardhi hiyo iweze kurejeshwa kwa serikali na serikali iweze kufanikisha ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu. Ila ameweza kujibu kauli hiyo huku wengi ukitokea kumuunga mkono. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, wa Kenya wengi hawakuweza kufurahishwa na ubomoaji wa kanisa la mchungaji Margaret Wanjiru. Hivyo basi leo hii Mheshimiwa Apostle Ng'ang'a ameweza kusimama na baadhi ya Wakenya walioweza kukashifu ya kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza haukuweza kufanya jambo sahihi, hasa kuwa na ushirikiano mwema pamoja na mchungaji Margaret Wanjiru. Leo hii Mheshimiwa Apostle Ng'ang'a ameweza kuweka wazi kwamba endapo ataweza kujaribu kubomoa katika ardhi yake, yuko tayari kukabiliana nao kimaombi na kile kitakachoweza kuwapata ni jambo ambalo wataweza kujutia. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na ubomoaji unaozidi kufanyika katika taifa hili la Kenya ukiongozwa na serikali ya Kenya Kwanza? Fahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.